Karibu mtazamaji wa YouTube channel ya East Africa TV, ikiwa leo ni tarehe 28 mwezi wa 12 2020. Moja kwa moja tukuangazia matukio muhimu aliyoyafanya kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu baada ya kurejea nchini. Aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki kupitia Chadema. Tundu Lissu Julai 27, 2020 alikanyaga ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza tangu alipoondoka nchini baada ya kushambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana nyumbani kwake Dodoma wakati akitoka kuhudhuria vikao vya bunge. Lissu aliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam siku ya Jumatatu mchana akitokea Brussels, Ubelgiji, alikokuwa akifanyia matibabu baada ya kushambuliwa mwaka 2017. Ikumbukwe maelfu ya wananchi wengi wakiwa wamevalia nguo zenye rangi ya chama chake na wengine wakipeperusha bendera ya chama hicho cha Chadema walijitokeza katika uwanja huo kumlaki, wakiongozwa na viongozi na wakuu wa chama hicho akiwemo Freeman Mbowe pamoja na John Mnyika. Katika hotuba zake Tundu Antipas Lissu mara baada ya kuwasili nchini, Lissu alitoa pole kwa Watanzania kufuatia kifo cha aliyewahi kuwa rais wa awamu ya tatu Mzee Benjamin William Mkapa ambaye alifariki dunia usiku wa kuamkia Julai 24, 2020. Mbali na pole hizo, Lissu pia alieleza mateso aliyopata mara baada ya shambulizi lile, huku akidai kuwa alitamani kuibusu kwa mara ya kwanza ardhi ya nchi yake, lakini alishindwa kwa kuwa goti lake moja hawezi kulikunja kutokana na athari ya risasi alizoshambuliwa nazo. Mbali na tukio la Lissu kuwasili nchini, pia alishiriki katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 28, 2020 akipeperusha bendera ya kiti cha urais kupitia chama hicho, ambapo katika kampeni zake aliahidi mambo kede kede. Baada ya mchakato mzima wa zoezi la uchaguzi mkuu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ilimtangaza mshindi wa kiti cha urais kuwa ni Dr. John Pombe Magufuli wa Chama cha Mapinduzi CCM aliyepata kura milioni 12.5 sawa na asilimia 84, huku Lissu yeye akipata kura milioni 1.9. Mara baada ya mchakato wa uchaguzi kukamilika, mshindi kutangazwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli akala kiapo cha kuendelea kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya pili mnamo Novemba 10, 2020. Lissu aliondoka nchini kurejea nchini Ubelgiji, huku akidai kuwa haondoki nchini kama mkimbizi wa kisiasa bali anakwenda huko kujipanga zaidi kisiasa. Aidha, Lissu pia bado anaendelea na matibabu yake. Mwisho wa kuangazia matukio muhimu aliyofanya Lissu baada ya kurejea nchini Tanzania. Endelea kulike, subscribe na comment katika YouTube channel ya East Africa TV.